It's very possible for you to see the voice of God. The voice of God inaweza kuonekana.
1:10 Ufunuo. Neno la Mungu linasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Thank you very much. Sasa sikiza, asema nikageuka niione ile sauti. Sio umesikia kitu cha ajabu sana hapo? Sana. Sasa iko hivi. Duniani huwezi ukageuka ili uione sauti. Utageuka uisikie sauti. In the spirit sauti huwa inaonekana. According to this scripture, sauti ilikuwa nini? Vinara saba vya taa. That was the voice. Ndio maana nilikuwa nakwambiaje rafiki yangu, nikwambia wote angalia kwenye ubao hapa. Si umegeuka uangalie hapa. Hii ni sauti. Sauti ya kiroho ina umbo. Nikageuka ili nione sauti. Alafu imani anasemaje? Nikaona vinara saba vya taa. Now, out of that vinara saba vya taa, there was a voice hidden. Anaposema Yeremia, unaona nini? Anasema ninaona ufito wa mlozi. Kusikia sauti huwa kunaambatana na kuona maono. Bwana asifiwe sana. Lakini maono hayo yanakuwa yamefichwa katika nini? Fumbo, katika parable. Na Mungu anataka uwe na uwezo wa kuiona hiyo sauti. Anasema hivi, tazama nasimama mlangoni ninabisha. Nisome mtumishi wa Bwana andiko. Soma kwa Kiingereza.
Ufunuo 3:20 kwa Kiingereza. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him, and I will sup with him, and he with me.
Rudia tena kwa Kiingereza hivyo hivyo.
Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and will sup with him, and he with me.
Sawa. Anasema behold I stand at the door. Nataka tu imagine binadamu yuko upande ule kule, si ndio? Yesu amesimama at the door and knock. Knocking unafanyaje kunock? Anasema if any man aliye kwenye other side ataisikia, sio sauti ya kunock, no, sauti yangu. Kwani nikigonga hivi aliyekuwa atajua kama ni sauti yangu naongea? Kinachotoa sauti ni mlango. Lakini sema if any man kati ya walio katika hilo darasa wataweza kuisikia sauti yangu iliyofichwa kwenye sauti ya kugongwa kwa mlango. Knock ni kugonga mlango, si ndio? Anasema if any man kwenye hilo darasa la mwezi wa tatu atakuwa na uwezo wa kuisikia sauti yangu kwa mimi tu kufanya, ndio nitaingia na kukaa. Anamaanisha sio kila mtu atanisikia. Mume wako akifika mlango anasema kwamba mama fulani, utajua huyu ni mume wangu. Ila akifika mlango afanya tu. Tuseme kuna wanawali kama 80 huko ndani. Condition imewekwa hivi. Watakuja watu wengi kugonga mlango, lakini yule ambaye atasikia alafu akajua huyo ndio mwenyewe, huyo ndiye nitamchagua ni muoe. Wangeferi watu wangapi? Ehe. So habari ya Yesu anasema kwamba tazama nasimama mlangoni ninabisha. Na kubisha kwenyewe kwa Kiingereza sio kwamba hodi, amesimama anagonga mlango. Anasema sasa conditional sentence if.
Katika wale walio upande wa pili wataisikia sauti yangu, sio sauti ya mlango. Nitaingia. So Yohana anasema nikageuka nitazame sauti. Bwana asifiwe sana. Hapa nitakoma mpaka unielewe. So katika kinabii sauti ya Mungu ni ishara fulani au kitu fulani. Kitabu cha Zekaria 4 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema kwamba na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba.
Okay, tu taratibu.
Okay.
Alichokiona Zekaria unahisi kinafanana na alichokiona Yohana? Tumeshapotea.
Kinafanana.
Turudie. Okay, alipogeuka kuiona ile sauti, aliona kitu gani Yohana?
Kinara.
Vingapi? Aliona. Na kwa andiko hilo maana yake hiyo ndio ilikuwa sauti aliyogeuka kuiona. Sawa. Zekaria anaona kitu gani?
Kinara cha taa saba. Anaona kinara cha taa saba.
Fine. Kina bakuli juu yake alafu kina
Okay. Cha taa saba dhahabu.
Endelea kusoma tena,
Okay. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu. Nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, "E Bwana wangu, vitu hivi ni nini?" Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Sasa, sometime what you see is the voice of God. Muda mwingine unachokiona ndiyo sauti ya Mungu. Najenga sura ya picha hapo unielewe. Yohana na hao jamaa wanaona 1 2 3 4 5 6 7. Sasa kwenye maono, kama kwenye maono ukiona vinara saba vya taa ikaishia hapo, tunasema umebahatika kuona maono lakini umenyimwa sauti. Ila unachokiona ukipata neema kikafasiriwa ukajua maana yake, umefanikiwa kupewa maono na sauti ambayo ina tabia ya kujificha ndani ya kinachoonekana. Mpaka mnaeleweka? Yohana anasema nikageuka ili nione ile sauti. Hiyo sauti kumbe huwa inaonekana. Anasema anashangaa akaona vinara saba vya taa. Ndio sauti yenyewe. Sasa when a sign ama maono yakiletwa kwako katika lugha ya mafumbo, ndani ya hayo mafumbo kama yakifasiriwa imejificha sauti ya Mungu. Naeleweka eh? Kuna wakati Mungu anaweza asifungue uwezo wa mtu kusikia masikio ya roho, akaanza kutumia maono kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Rudia tena ufunuo mtumishi wa Bwana. Taratibu mpaka mtu atuelewe. Hapo nikageuka ili niione ile sauti. Hakuna mtu, kwa mfano nikisema hamna aliyeona sauti. Sauti Rohoni kuna wakati sauti inaonekana. Unaletewa, unashangaa umelala usiku unaota ndoto, feni inakupuliza, inakupuliza. Ulikuwa umetoka jasho, ukaletewa feni inakupuliza. Hivi ukiamka huwezi ukasikia sauti Mungu anaongea nawe? Haya, hiyo imekuchanganya. Naomba nikupe swali nyingine. Mfalme Farao anaona ng'ombe wamenenepa. Kumbuka hakuwasikia, aliwaona. Baadaye wakaja ng'ombe waliokonda, akashtuka. Ilikuwa sio sauti. Farao aliiona sauti ya Mungu. Aliyeichimbua akaitoboa sauti kutoka kwenye maono yale alikuwa nani? Yusufu. Ameshtuka, amefanikiwa kuona maono na picha ya sauti, ila hajapewa sauti yenyewe. So kuna wakati sauti inakuwa expensive kuliko maono. Sijui kama naeleweka. Na kuna wakati sauti inakuwa ni dimension ya juu kuliko unachokiona. Farao ameruhusiwa kuona ng'ombe 7 wanene na waliokonda, masuke 7 yaliyonona na yaliyokonda, akaambiwa amka. Sawa? Yusufu analetewa taswira ile ile mfalme aliona, alafu Yusufu anaitoa sauti ya Mungu sasa kwamba miaka 7 hii itakuwa ya neema, inakuja miaka 7 ya nini? Ya njaa. Sauti ambayo mfalme Farao alipaswa kuiona na kuitambua within maono. Kwa kusema hivyo sasa, si kila Mkristo amepewa dimension ya kuiona sauti, ila wengi wanaweza kuona mwili wa sauti, wasiione sauti yenyewe. Nikieleweka na mtu mmoja nitashukuru sana. So huu ni mwili wa sauti. Sauti imebebwa ndani ya hiki kinachoonekana. Hatua ya kwanza kwenye kusikia sauti ya Mungu, unaanza kupewa uwezo wa kuiona umbo la sauti au chombo kilichoibeba sauti ya Mungu. The more unakuwa mwaminifu, Mungu anakupa uwezo wa kuweza kuextract the voice of God out of this body iliyobeba nini? Sauti. Sasa ukianza kuongea hapo Mwanzo mpaka Ufunuo, watu waletewa feni. Wanashangaa feni inakupuliza, inakupuliza, jasho likakauka. Ungeamka, sauti ya Mungu inasemaje? Naomba nione watu ambao ni manabii wameshaanza kuwa manabii. Mtumishi, nimeona nimetoka jasho, mara ghafla nikaletewa feni, ikanipuliza, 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 jasho likakauka. Sauti ya Mungu hapo inasemaje? Mkono juu. Nitachagua mimi. Sauti inasemaje? Ehe. Kuna pumziko mtu? Twende huyu hapa mwingine. Mtumishi wa Bwana anaitwa nani huyu? Amepotea, yuko rohoni kabisa. Ehe, tuambie sauti ya Mungu inasemaje? Shapapa ratisatu shekuva basta.
Mungu hapo anakuwa anasema kwamba anamfariji mtu. Yeah.
Anamfariji. Hapana. Ehe, wewe
Inakuwa na kwamba nimeona mateso yako na ninakuletea tumaini jipya au msaada.
tumaini jipya. Ehe, umeanza vizuri, unamaliza vibaya. Yule mama amekuwa deep sana yule. Umemsikia vizuri eh? Eh. Twende hapa hivi. Ehe.
Anasema baada ya mateso yako nimekuja kukusaidia.
Sawa. Ehe, twende mwingine. Sasa kuona kumbe sio shida. Issue ni kuisikia sauti.
Mimi nilikuwa na tafsiri mbili. Ya kwanza ameshaisema, lakini ya pili ni kwamba umetumia nguvu zako kwa muda mrefu, lakini Roho wa Mungu anakuja kukusaidia.
Wow. Yeah. Angalau unaanza vizuri. Okay, haka mwisho. Feni ya kupuliza, jasho yakauka. Mtumishi wa Bwana.
Urejesho, restoration.
Sawa, wewe umeenda deep sana. Tunataka tu simple,
Baada ya kazi kubwa uliyoifanya ukamwagika jasho, sasa Mungu amekuja kukufuta jasho na kukupumzisha.
Makofi kabisa. Simple kabisa. Simple. Kwa mtumishi ameona amesweat. Unajua kutoka jasho ni sign ya struggle. Struggle.
Huyu naye ametaka kukosea. Kufutwa, hajafutwa jasho. Jasho limekaushwa, si ndio? Halijafutwa, limekaushwa. Kwa struggle, maana kuna pambano, unatumia nguvu zako nyingi. Ni sawa leo neno kwamba wow, afu tumeprofesa kinafanana. Karibu mtumishi.
Umetumia nguvu zako kwa muda mrefu, sasa mimi naingilia kati. Kwa sababu upepo wakati mwingine unawakilisha Holy Spirit.
Sawa. Pigie makofi sana. Huyo jamaa ameenda vizuri sana. Sasa nimeshangaa tumetoa mfano ambao umefanana na Zerubabeli. Anamwambia si kwa nguvu, not by power, not but by my spirit. Spirit ni wind, si ndio? Upepo ni spirit. Kwa hiyo anamwambia mtumishi, Mungu ananiambia umefanya huduma kwa muda mrefu kwa kutumia nguvu zako, but this is the time. Anakuondolea mateso ama struggle, na atafanya yeye. Roho wa Mungu anaanza kufanya yeye. Na atakapofanya Roho wa Mungu hautakuwa na kustruggle tena. Very powerful. Lakini ungeona tu nini? Feni. Bwana asifiwe sana. Kwa darasa hili la kusikia sauti ya Mungu, andika kifuatacho kwamba sauti ya Mungu inaweza kuonekana. Inaweza kuonekana. Nami nikageuka ili nione ile sauti. Tungeweza kwamba alikosea kuandika, hajakosea.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life.